Kaoneka amedai wewe kazi yako ni maneno tu ila vitendo zero, unasemaje?
Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga mtukazi ndio wakati wake huo. Sasa kama yeye alikuwa na wakati Mandonga anaongea, sidhani yeye kama anapumua tu. Manake yeye Shabani kaonewa. Kwani kaonewa? Kila siku analia shida tu, kwake azishi. Mandonga shawahi kulia shida? Basi ndio icon ya Tanzania, Mandonga mtukazi anaendelea kutamba kama kawaida yake.
Maandalizi ya ngumi ya Kirumbirumbi yakoje?
Bwana, maandalizi ya ngumi ya Kirumbirumbi yameandaliwa vizuri sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama unavyoona wadhamini wangu wote niko nao hapa. Sawa bwana. CPO wananisupport Mandonga na security bila shida. Ushaelewa bwana? Ndugu zangu, ukiona Mandonga anatia huruma, atakiwe atie huruma. Kwa nini atie huruma Mandonga? Kwa Mandonga ni icon ya Tanzania. Kwa hiyo Pembe Lukago wameweza kumdhamini Mandonga kwa shida yoyote, kwa raha yoyote. Nyamonge Sports wameweza kumdhamini Mandonga. Sawa, Mandonga anatamba, anaenjoy. Bosi Mo amemwambia Mandonga, nenda kaipashe Kirumbirumbi, nenda kakae kambini na Kirumbirumbi ili tuone nini kinaendelea. Kwa sasa nimejipanga vizuri na Kirumbirumbi imeendelea vizuri. Shabani kaonewa, kipigo anachokutana nacho iko kipigo cha paka mwizi. Kaa kijua kabisa, akipigwa ngumi ya kucha, akipigwa ngumi ya kichwa, ubongo unavuta kumbukumbu, mafaili yote anasahau kama anapigana na Mandonga au anapigana na refa.
Lakini tumemsikia pale amesema anataka atakupiga, utaki atakupiga.
Hiyo slogan ya Mandonga mtukazi hiyo. Unataka nitakupiga, utaki nitakupiga. Mandonga mtukazi mtu wa kazi. Ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga nimekupiga tu. Hiyo nafahamika. Mandonga mtukazi ni mtu wa kazi. Na ngumi yake Kirumbirumbi nakuja kuitangaza. Shabani kaonewa, cha moto anachokutana nacho, ataomba ardhi ipasuke. Kipigo anachokutana nacho cha paka mwizi. Yaani yule sitaki tufike raundi 4 wala raundi 3. Raundi 1 2 mwisho. Kaoneka anampiga KO bila shida yote.
Ng'ombe wako vipi, ikoje ng'ombe wako? Maana tumeambiwa ukishinda unapata ng'ombe.
Wadhamini wangu niliwataja wote wameniahidi Mandonga nitaenjoy. Ushaelewa bwana? Ukiona Nyamonge Sports wameniahidi Mandonga nitachukua milioni 5. Na bosi wangu bosi Kaniki ameniandalia ng'ombe. Ananiambia nitakutafutia ng'ombe mkubwa hilo kambaku nikuletee katika uwanja na mfunga kama pembeni. Ukimpiga tu bwana unachukua ng'ombe unaondoka. Na hapo hapo ukiona Mandonga anaenjoy na anatamba na atamba, sina shida yoyote, na uhakika zawadi zangu mtazichukua kwa bidii sana.
Vipi nani coach?
Mimi nimekaa hapa na huzunika tu, machozi yananitoka kwa sababu ngumi aliyoifanyia mazoezi Mandonga Kirumbirumbi, ningekuwa mimi Kaoneka ningeomba msamaha, ningekataa tu kupigana kwa sababu bila mwonea huruma. Na tena tumeshukuru alivyokuwa mweupe vile, kuvimba kunaonekana kweupe. Aiepuke tu Kirumbirumbi, namuomba Kaoneka kama inawezekana. Namuonea huruma, mimi machozi yanatoka, siwezi kuongea, najikuta nalia.
90% jambo limekamilika, tumebakisha 10% siku ya pambano. Maandalizi yakoje na unazungumziaje pambano hili?
Nazungumzia pambano hili, ukilichukulia kwa maneno ni pambano gumu, lakini ukilichukulia kihalisia, sababu pale kwenye ulingo tunabaki wawili tu, refa anakuwa anaamua. Kwa hiyo tukiingia kwenye ulingo pale, mdogo wangu au ndugu yangu brother yule, kazi anayo. Anakuwa na kazi kubwa sana kwa sababu kwanza na uchungu naye na hasira naye, nafikiri nakwenda kufanya kitu kikubwa sana pale.
Ngumi Kirumbirumbi amesema akikupiga inasaulisha kila kitu. Umejiandaje kuikabili ngumi ya Kirumbirumbi?
Hiyo Kilumbilumbi labda kaka naye kwa Morogoro, lakini hapa amekuja kwenye mkoa wangu, lazima nimwadabishe. Yeah.
Wanao wa Mbagala wamekutuma na una nini la kuambia wana Mbagala?
Watu wa Mbagala wanajua kama ndugu yao nipo kazini na kazi nakwenda kuyafanya ni kubwa sana. Mimi naambia wasiwe na wasiwasi, wale vizuri, wakanunue nguo nzuri. Kesho ni sikukuu, tunamchinja. Yaani ni lazima. Yeah.
Kaoneka Mandonga anadai kwenye pambano iliyopita ulimchezea Paulo ndio maana ukaibuka na ushindi. Ila safari hii atakuja kwa umakini zaidi na ili mradi usitoboe.
Mandonga ni mtu wa maneno, na maneno hawezi kumbadilisha, kila siku anaongea. Hakuna faul. Mimi boxer, professional boxer, najua ngumi, najua kila kitu. Na skills za boxing, siwezi kumchezea faul. Sasa sijajua kesho atasingizia nini.
Anadai Watanzania wote wako upande wake. Wewe hauna nafasi kwa Watanzania.
Sasa ndio nitamuonyesha kesho kitakachokwenda kumtokea.
Umeahidiwa ujengaji wa nyumba kama utafanikiwa kushinda hii fight. Unaahidi wa Tanzania KO utashinda kama ulivyoshinda fight iliyopita.
Waga mimi katika michezo yangu KO huwa siitafute. Namtaka bondia akikaa kwenye time zangu basi namaliza kazi, sababu sina muda wa kupoteza. Yeah.
Bwana Mzee Mpili, Mandonga amesema Shabani Kaoneka kesho atakutana na ngumi ya kirumbirumbi.
Atapasuka yeye. Mandonga anapasuka, asitaki anataka. Hiyo ngoma nimefika mimi hapa nje mpili, Mandonga anapasuka raundi ya kwanza tu anapasuka, asitake anataka. Mandonga atakuwa tepe tepe tu, anapigwa kama kalala usingizi. Nakwambia mimi nje mpili nimefika hapa, Mandonga anapasuka, asitake asitake, kama alipopasuka kwanza na hii ya pili anapasuka.
Shukrani.